Hello guys, it's Mungai Eve. Tuko hapa, sijui tumuite Manzi wa Kisii ama tumuite wa Mombasa. Huyu ni wa wapi?
Watu wamerequest sana. Huyu watu wamerequest sana, watu wameuliza maswali mingi. Huyu nadhani anaweza take over Mombasa tu.
Sana. Alisema anaishi Mombasa.
Alafu leo amekuja na swagi nyingine tofauti yani.
Anamkopi Manzi wa Kibera.
Anamkopi ama anampiga kompe?
Sijui atuelezee. Hii style imetoka wapi? Zuu.
Kwa Manzi wa Kibera nampenda sana. Yeah. Angalia style yake, mimi ni mama lao.
Yeye ni mama lao. Kwa hivyo unamkopi?
Hey.
Unamkopi ama yeye ni role model?
Eh, namkopi. Yeah.
Akifanya mnafanya.
Akifanya tunafanya.
Akiapisha mnaapisha.
Ehe.
Sasa leo nini ilikufanya uende ukafanya ukaundwa hii style? Na tumeona mwenzako hapa yeye anafanya tu style moja tu ako vizuri.
Hey, mi napenda macolors. Mi napenda yani crazy crazy and I like. Yeah.
Watu waliuliza, wewe unatokea Mombasa ama unatokea Kisii?
Kisii girl. Yeah.
Kwa hivyo wewe ni wa Kisii ama ni wa Mombasa?
Sasa niko Mombasa. Si ndivyo? Si ni kweli ama? Yeah.
Ulijipataje Mombasa sasa?
Ni fly tu.
Aje?
Straight.
Kufanya nini? Unafanya nini?
Oh, mi niko na saluni yangu pale Bamburi.
Unaunda watu hizi nywele hizi sasa?
Hey. Kila mtu anataka tu akuwe kama mimi. Yeah.
Na hizi style zako?
Na hizi style zangu, mi napenda.
Bullet. Wewe unaweza kupeleka mrembo wako aundwe hivi?
Ni swag tu makalakala, unajua inategemea.
Kwanza mi nikitembea naona
Lakini pia wewe unapenda makala sana, sijui red, sijui yellow. Mko WhatsApp group moja.
Amejipimp kidabrat vile yani hii style hizi zilikuwa zinakuja kuja. Kidabrat dabrat, kuna msanii alikuwa anaitwa Dabrat, unajua hiyo wakati ulikuwa hujazaliwa. Msanii wa kike anaitwa Dabrat.
Sikia, sikia, sikia.
Ndio hizi style alikuwa anakuja nazo. Yaani huyu ameamua kuja kuharibu.
Unajua ako na kala ngapi kwenye kichwa?
hebu hesabu.
Ni rainbow.
Kuna 1 2 3 4. Ni rainbow kabisa.
Asa, nilikuwa nataka tu kama hata 10 by the way, but
Lakini ziko tu kala tatu, hata si mingi.
Ni nne.
kwani ngapi? Na sijafika hata 5
Kuna
Ni nne.
ama?
pink, orange, blue na yellow.
Na ni nne, na ni tano, juu nywele ni black.
Na black.
Zinakuwa
Oh.
Hey, ni 5, nimekwambia tu.
ni tano. Alafu sasa hii, alafu sasa kaka weave nashangaga naye kwa kanini? Nikakuficha forehead ama ni aje?
Amtahesabu hii by the way.
Mtatujahesabu hii ni sita.
Kwa nini?
Ni sita by the way.
Hii ni ya kuficha forehead. Ama ni ya nini? Kazi yake ni gani?
I like, nataka, I don't know. Mimi napenda hivi tu yani.
So ulienda ukamuelezea vipi mwenye salon na kuunda hivyo? Hii style inaitwaje?
Sasa siwaambia because sijui. Yeah.
So
Ni kubuni tu umebuni. Si amesema yuko na saluni.
Yeah. Nimekaa tu nikafikiria tu nieke tu hivi.
Na sasa umeweka hivi kwa kukuja hapa show ama unawekanga hivyo wewe?
Napenda juu inaonekana tu poa kwa picha. Yeah.
So unawekanga hizi kala ukienda kwa picha, lakini ukitembea hapa barabara huwezi ziweka.
Yeah. Yeah.
Na utatembea vipi kutoka hapa?
Napenda hivyo yani, napenda tu kila mtu anione tu ni mimi tu yani, eh.
Unataka kukua noticed haraka.
Yes.
Bullet.
Yeah.
Wewe msichana wako.
Nani amesonga tu kama mimi hivi? Ni nani?
Manzi wa Kibera.
Hakuna by the way. Nimetembea tembea huku Mombasa.
Tuko Mombasa, hatuko Nairobi.
Hakuna.
Yeah.
Hadi lipstick wewe unaweka ya blue.
Si anamachisha.
Hii ni purple.
Yao ni purple, mimi hata marangi zinanikataa.
Yeah.
Anamachisha unajua, alafu hivyo watu walikuwa wanauliza sana maswali kuhusu udem. Itabidi ajibu tu hapa, kuna watu walikuwa wanaongea vitu mob pale kwa comment.
Nadhani kuna watu wanamjua sana.
Hey.
Kuna watu wanamjua.
Wanapatananga kwa kona mbaya.
Paka kuna mwingine sijui alisema ni chali yake, sijui nani. Kuna watu wamecomment tu hapo.
Mugani huyo?
Tuanze hapo, una mpenzi, tuanze hapo, una boyfriend.
Mi sina na sitaki kuwa na, nataka kuwa na sponsor.
Hivi. Na nikuulize wewe, Mombasa ulikuja kufanya nini?
Hey.
Ulikuwa una nia gani kuja Mombasa? Kutafuta tu ma sponsor ama unatafuta maisha yako, usaidie family na usaidie watu wengine?
Okay, Mombasa mimi sijakuja kutafuta wazungu. Mombasa nimekuja tu kujienjoy na niko na business yangu. Yeah.
Sasa kama uko na business yako, sponsor unamtafutia wa nini?
Sasa kwa hata ananilipia tu rent, si mbaya. Yeah.
Okay, na gari nini zote zikuwe zako?
Hizo ni zake na ni zangu. Yeah.
Mbona usitafute kijana mdogo?
Okay.
Sitaki.
Kwa nini?
Wavulana wadogo.
Kuna wavulana wadogo wako na pesa.
Siwapendi.
Wapendi mbona?
Yeah. Ni kama mimi tu.
Mbona? Mbona huwapendi?
Hata wana hustle. Yeah.
Wewe unataka mtu mwenye ashatafuta.
Nataka tu sponsor mwenye ametengeneza pesa zake tukule mimi na yeye.
Bwana ya mtu.
Yeah. Sitaki mwenye ako na bwana mwenye maybe bibi yake alikufa ama mwenye.
Huwezi pata sponsor ana bibi ama mwenye bibi hajaaga.
Ukweli. Wewe
Si masponsor ni mabibi za watu, ni mabwana za watu Bullet.
Mabwana za watu na ndio sponsor.
Kama ume umpeleki vizuri, sasa mimi nitampeleka tu poa, yani eh.
Washatafuta kitu. Akuwe sasa ni wako.
Eh, akwe tu wangu.
Na sasa wewe siku moja siku utaolewa, utafeel vipi mwenye atakuoa akianza kutembea na wasichana wadogo?
Sichaona na sitafika wakati. Siolewi mimi sahi.
Mm.
Yeah.
Lakini watu wanasemanga malipo ni hapa hapa tu Bullet.
Ah.
Malipo ni hapa hapa duniani.
Mm.
Oh.
Ukifanya na hivi unafanyiwa na hii.
Mhm.
Oh my goodness.
Eh.
Lakini amesema amekuja hapa biashara, lakini kiangalia kwa comment section kuna
What?
Mm.
watu ni kama wanamjua vizuri.
Mm.
Walikuwa wanasema ai, biashara zake kidogo si nzuri. Walikuwa wanasema anafanya biashara zingine ambazo mimi sitazitaja.
Eh.
Oh, kuna watu wanakujua ati watu wengine wanasema, watu sijui wanasema oh, sijui nini biashara zile watu wanafanyanga mtu hapa, labda demu anakaa wale mademu wa mtu hapa sijui
Mm.
Nimewambia mimi nakaa mtu hapa.
nini, wanasema tu demu anakaa demu,
Mimi nakaa Bamburi. Sikai mtu hapa.
Walisema anapatana na wewe mtu hapa mahali.
Not mtu hapa. Mimi sikai huko.
Ah, si lazima ukae huko, lakini kuna biashara.
labda unaenda
Ha, mimi nakaanga Bamburi, si mtu hapa.
unapiga soling zako mtu hapa, lakini
No, maybe kwenda kutembea tu.
oh, mchana mchana, usiku usiku, mchana mchana, eh.
Yeah, kwa marafiki, yeah. No, chana. Yeah.
Kwa hivyo ufanye hizo biashara.
Mimi napenda kunywa, maybe wananena hapo mimi nakunywa maybe sijui nini.
Wakunywa nini?
Mapombe?
Ah, na pia leo naona kama uyuko 100.
He.
Huyu.
Niko tu poa, guy.
Mm.
Oh my goodness.
Sasa wewe unapenda pombe aina gani?
Pombe gani?
Mm.
Siwezi taka mwanaume anibaie mnazi ama anibaie chang'aa.
Mm.
Mimi sikunywangi hiyo, nakunywa wine ama whisky.
Okay, which type of wine do you know?
Hii ndio nzuri. Like kama wine.
Red wine.
Mbona unamwambia
Red wine, yes.
Ah, red wine
bule?
Red wine, but siko mingi, type mingi siwezi jua mimi.
Sawa, ziseme.
Na kunywanga yeyote, bora ni red wine, sweet wine.
unaweza kunywa
I like that.
hiyo sweet wine, unaweza kunywa mkibuyu mzima sababu haileweshi haraka.
Yoyote zinapatikana huko nini kwa supermarket ama kwa wine spirit. Mimi nakunywa yoyote by the way. Bora iko red wine na iko sweet wine.
Eh. Aha.
Yeah, sipendi dry.
Ati dry.
Siko mingi.
Mm.
Ha, zingine sipendi mimi.
Kai.
Yeah.
Na kuna watu wanauliza, mbona umeishi Mombasa muda mrefu na bado hujaweza kuongea kama wa Mombasa?
Ehe. Oh my goodness.
Kiswahili chako kilienda wapi?
Okay, Kiswahili yetu ya Wakisii ilipelekwa kwa iliwekwa kwa ndege wakasafirisha huko Tanzania. Sisi hatujui, si lazima, unaona?
Kiswahili kinasija.
Kilisafirishwa huko Tanzania. Sasa utaniambia mimi niongee Mombasa na sijui mimi?
Kwa hivyo hata mtu akitokea saizi, mtu yote tu kijana mdogo ana pesa zake anataka kuoa, wachana mambo ya kutafuta masponsor, hautakubali ama utasumbua?
Eh? Unioa mimi? Akiwa hey, na wajua wanasumbua sana.
Unajua kuna msichana akikuwa pia huwa anatamani kuwa na family dreams za wasichana wengi, nakuwa anataka kuwa na familia yake.
Nishachoka nao. Nilipitia hao na nikamaliza, sitaki tena.
Oh, umewahi kuwa na ushaiolewa?
Nishakuoa mara ngapi ndio nihesabie sasa?
Umewahi olewa?
Mara mingi, 20 times.
Kuolewa?
20 times.
Kuolewa?
One week, one week, one week.
Ah.
Wasemaje wewe mimi?
Bullet, huyu anaolewa wiki moja.
Hey.
Ah, inakuwaje?
Basi wewe ndio uko na shida.
Mimi niko na shida, nikiona mtu hauko poa na uko nini straight nafanyaje?
Au wanaume.
Mimi naondoka naenda zangu nachukua mwingine.
Mara hiyo hiyo immediately.
Unaolewaje mara 20?
Yes. 20 times.
Kwani una miaka mingapi?
Hiyo inakuanga tu sahi.
Kwani una miaka mingapi?
23 now.
23 na umeolewa miaka 20.
Sichakuwa 30 years.
Na umeolewa mara 20. Ai.
Ni
Hiyo ni noma.
Tatizo.
hivyo tu.
Sinaonyesha na wewe ndio mwenye tatizo.
Niko tu poa kabisa. Nini mbaya sasa?
Mm. Umesema una salon.
Yes.
Pale salon yako iko wapi?
Iko hapo mtu, iko nime Okay. Mimi naishi Bamburi.
Mhm.
Salon yangu iko mtu hapa. Maybe watu wananioneanga na hapo maybe.
Mhm.
Si wajua mimi napenda kunywa na ni hivyo tu.
Sasa wewe unajua kushuka, unajua kusonga vizuri.
Mimi niko na watu wa kusonga mimi.
Wewe hujui?
Anafanya kazi nyingi sana.
Sikusomea hiyo.
Mm.
Mm.
Niko na yangu but nalipa watu.
Mm.
Yeah.
Na unatoa wapi pesa za kulipa watu wewe?
Wao watengeneze ni walipe nazo. Na nilipe rent na zenye zikibaki ni chef. What?
Eh, ushave.
Lakini umekuja kuharibu.
Kwa nini?
Mombasa umekuja kuharibu.
Kwa nini naharibu?
Si hao masponsor sasa unawaspoil.
Mombasa hakuna, mimi nataka wa Nairobi.
Umeniambia unaenda Nairobi wiki ijayo.
Next week nitakuwa Nairobi na Manzi wa Kibera. Hata sasa ananisikia hapa.
Yeah. Mm.
Yeah.
Unataka kwenda kuona Manzi wa Kibera?
Nataka tu nimuone tu, yani penye anaongeanga, napenda tu penye anasonga style zake.
Mm.
Yeah.
Unataka niwapatanishe, naweza kukupelesha.
Si ndio?
Yeah.
Lakini wewe unaenda next week, lakini mimi naenda Sunday.
Sunday.
Mm.
Next week kwani ni lini?
Mm.
Mimi naenda
Unataka kwenda lini?
Wednesday ama I don't know, maybe Tuesday, Wednesday, sijui na hapo hivyo.
Mbona Mm.
Yeah.
Unaenda Nairobi kufanya nini?
Oh my goodness. Mimi nataka tu kumuona huyu Manzi wa Kibera tu.
Yaani unatoka hapa Mombasa uende Nairobi ukamwone Manzi wa Kibera.
Eh, na nichukue fashion cha nimependa hapo na nichukue nilete hapa.
Itakusaidiaje sasa?
Naenda kuangalia manywele fashion.
Mm.
Kwanza niongezee zingine ni changes by the way.
Mm.
Niangalie na nguo nzuri, ile nzuri nipepe na hapo nikuje tu Mombasa.
Mm.
Yeah.
Upepe.
Yeah.
Yesu.
Iko tu sawa.
Na sasa utaishi wapi ukienda Nairobi? Unajua Nairobi huwezi ukaenda na urudi, utaishi wapi?
Wananisikia tu, siwezi kosa mahali pa kuishi. Wanionaje mimi?
Ushaongea hapa utapata mahali pa kuishi.
Hey.
Eh.
Bullet anaweza akakubeba. Bullet anajua kuna nyumba Nairobi atakuweka kwake.
Naweza nikakuhost ama kutakuwa na tabia mbaya.
Eh. Kama gani?
Si nitakuhost tu. Mimi niko na bungalow tu kubwa kama hii, room nyingi tu, zingine zinaishi marafiki.
Utakuwa nazo hizo ni zako si zangu.
Ah, hutaki kuhostiwa mahali?
Kila mahali mimi nitasaingia.
Eh.
Yeah.
Kwa hivyo
Na sasa nikuulize, venye ulikuja huku Mombasa, ulikuwa unamjua yote ama ulikuja tu?
Nilikuja tu.
Alafu ulikuwa unaishi vipi?
He. Tena nimekuja tu Mombasa.
Mm.
Nimechukua tu guest na nikakaa hapo ndio nikajipanga na maisha yangu hivyo tu.
Aje na huko umeanza kazi. Ukikuja hapo ulikuwa umeanza kazi?
Oh. Nilikuwa nimejipanga tayari.
Mm.
Sasa nataka kuondoka niende Tanzania.
Utakwenda Tanzania?
Ehe.
Hiki Kiswahili.
Nikitoka Nairobi, I don't care Kiswahili yangu, si mlisikia kilisafirishwa tu kikaenda huko sijui mahali kilienda.
Mm.
I don't care.
Mm.
Yeah.
unapiga tua tu.
Bullet.
Naenda tu mahali popote mimi naenda, siwezi kosa kuishi mimi.
Eh.
Yeah.
Ah, hiyo iko sawa kabisa.
Waonaje?
Bullet.
Kuna watu ambao wanajaji watu vibaya huku nje, wengine pale kwa comment ama venye unakaa. Watu kama unaweza waambia nini?
Wakome.
Pengine anaona look yako venye iko hivyo,
Ama waendelee tu, hakuna mahali watanipeleka ama.
anakuweka position ambayo sio. Eh? Wana comment vibaya, anasema pengine
Wa comment vizuri na vibaya, I don't care. Waendelee comment, sitachaa tu kwa nini.
anaweza kuona yeye umeng'ara akasema huyu demu labda anajiuza huyu nini, lakini uko tu sawa.
I don't care. Ukiongea hutanitoa uhai.
Ah.
Mm.
Ukome.
Ama vipi?
Hey. Uendelee kukua tu na mimi naendelea kukua tu.
Hivi unasemaje?
Mimi nashtuka hadi nakosa watu.
Wapige tu comment hapo
Uongee vizuri na uongee mbaya nani. Wewe sikuja unitoe kwa nyumba uniweke nje niende zangu.
Mhm.
Unanipenda ama unipendi?
Sorry.
Embarambamba. Sweet Star Michael Teach.
Mm.
Unanisikia, napenda nyimbo zako sana.
Mm.
Noni.
Mm.
Transformer wa Yesu sijui.
Hey, mimi napenda Sweet Star, wamjua?
Sweet Star.
Mkalenjin ndio mkubwa.
Kwani unaelewa
Oh, Sweet Star yule mmoja.
Hey.
Kikalenjin wewe?
Kidogo si sana.
Unajua
Kwanza niko na best yangu anaitwa Brownie.
inatokeaje unajua Kikalenjin? Mm.
Mimi niliishi huko kwao. Bomet.
Mm.
Bomet na Kisii ni karibu.
Kaplong, Kericho. Ni karibu na hapo. Sisi tuko kwanza hivi. Yeah.
Hapo ni na Kisii unaweza tembea mguu, si ni mlima tu.
Natembeanga tu mguu hata kwa huko kwa Wakalenjin mimi natembea tu na mguu.
Mm.
Yeah, mimi nafika tayari nimeshaongea nao na nimeenda zangu mimi.
Mm.
Yeah. Alafu tuko watatu.
Mm.
Yeah.
Uko hadi na mwingine? Huyo
Tuko mimi na huyu na nani ndio tunajiamini by the way.
Mm.
Yeah.
Ndio mnafanya maneno.
Manzi wa Kibera ndio mama lao.
Mama na Manzi wa Kisii.
Huyu ni wa mimi naongea watu wenye na hata yako tu poa by the way.
Mm. Mm, uliona venye na?
Ako tu poa lakini si wajua mimi ni Mkisii kama yeye.
Mm. Pia yeye ni Mkisii.
Yeah, huyu ni best yangu huyu mwingine umemwona aje?
Yeye ni Mluya yeye.
Eh.
Pia yako vizuri. Bullet, funga video tuende nyumbani manake hapa kuna
Wamejiami.
Hello.
mosquito.
Kuna mosquito.
Mm.
Kitu ya mwisho ambayo utaambia watu ambao wana mafans wako, unajua kuna watu wanakupenda.
Kitu gani? Okay.
Pia hapa kwa wako pale sasa wana watch hii show. Wanakupenda na wanakulike zaidi. Wazidi kukusupport aje yani.
Okay.
Mm.
Niko na my YouTube channel but
Wale pale.
Unafanya nini kwenye YouTube?
mimi napenda kudance dance hizi tu.
Oh, una dance unaeka pale.
Yeah. Yeah.
Okay.
Mimi naitwa Lydia Zuu.
Mm.
Ukinitaka unanitafuta kila mahali niko tu yani.
Kila mahali ni wapi?
Instagram ni wapi, wapi Facebook wapi, hapo ndio utanipata tu.
Mm. Kama Lydia Zuu.
Yeah. Yeah.
Ni Lydia Zuu watu, si Lydia Sue. Lydia Zuu.
Not show.
Mm. Ni Zoo.
Oh. Yes.
Z
Zoo double U.
Z W.
Yeah.
W, yeah.
Yeah.
Zoo.
Eh.
Sio zoo ya double O.
Sio hiyo ya wanyama.
Yay.
Zoo.
Ni zoo ya wasichana sasa. Sijui kama hilo ni jina la Kikisii ama alikuja hapa Mombasa akachukua zoo.
Lydia Zoo.
Eh.
Labda ni Zuena jina la mwisho.
No.
Na jina ya Kisii unaitwa nani?
Nyaboke.
Nyamboke.
Yeah, Nyamboke.
Nyaboke.
Yes.
Inamaanisha nini?
I don't know.
Nyaboke ni
Uliniambia inamaanisha asali.
Ah.
Ama unidanganya?
Ni hivyo.
Sawa basi Bullet.
Nyaboke.
Bullet funga video.
Itabidi tufunge show kwa leo.
Manzi wa Kibera nakuja hapo Nairobi. Nataka kuona by the way.
Watazamaji wote, mafans wetu wote ambao wako pale, show ndio hii na show ni kali kabisa. Tuko na hivi tumwambia tuko Mombasa, tunatesa tu. Na Manzi wa Kisii alisema arudi, sasa amejitoa officially, yeye atazunguka na ataenda Nairobi na ataenda kufanya vitu vyote hivi. Wakufollow wapi?
Mimi subscribe kwa channel kwa Mungai Eve.
Wa subscribe kwa channel iweze kugrow. Si ndio?
Na pale Instagram ni mungai_eve kabisa.
Si ndio? Mimi pia naomba tu support yao, wani support kila mahali kama Bullet Stanners kila mahali tuweze kupata followers. Itabidi tumalize, si ndio?
Kabisa.
Yeah.
Wewe unaonaje, umefurahi?
It's okay.
Umefurahi?
Yeah, niko tu poa kabisa.
Umeenjoy?
Yes. Yeah.
Haya, sawa.